Info Channel. Subscribe now.
Yes, ni mwendelezo wa mahojiano wa watoa huduma na wafanyabiashara ambao wapo kwenye banda la TWCC hapa Sabasaba. Kila mwaka wanafanya maajabu na miujiza, bidhaa mpya, mwendelezo wa bidhaa, lakini usafi, package na mambo mengine mengi sana. Ndiyo nizungumze na hawa upande huu sasa hivi, lakini nje hapo nakaribishwa na maua. Ndiyo, hapa ni kama nyumba, nje maua na nini na nini. Unaitwa nani?
Naitwa Neema, Neema Mgonela, najulikana kama My Flower Garden.
Neema. My Flower Garden.
Yes, niko Mkuranga, mkoa wa Pwani.
Wewe ndo unatunza maua, unauza kwa bei rahisi.
Ndio, mimi ndo natunza maua. Nauza kwa bei rahisi kabisa, karibu sana.
Kwani maua yana faida gani?
Maua yanapamba nyumba, maua yanaleta unajifeel good.
Full.
Hata kama umetoka huko umechoka, lakini ukifika ndani kuna maua mazuri, habari inaisha.
Wanasema ukiangalia maua hasira zinaisha.
Kabisa kabisa, hasira zinaisha.
Kwa hiyo baba nyumbani akikuuzi unatoka unaangalia bustani.
Yaani ukifika kwenye garden unakaa na baba hapo, habari imeisha. Unapunga upepo tu.
Namba zako
0688 270 566. Pia Insta nipo My Flower Garden.
unapeleka sehemu zote.
Zozote vile tunafanya delivery.
Safi.
Haya, asante.
Na auzi tu nikwambie, anatoa elimu ya namna ya kutunza ua. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Leonardi.
Unauza nini?
Nauza asali, kuna nyuki wakubwa, nyuki wadogo, tuna masega, tuna karanga, tuna ubuyu, karibu.
Hauna cha kuonjesha?
Cha kuonjesha ni nyuki wadogo.
Nikiwa hiyo ndio chungu chungu.
Hii chukuchuku.
Sasa hamna kikopo kilichokuonjesha. Lete kijiko bwana nionje bwana, mimi napiga. Piga maneno tu bila kuonja mzee wangu. Piga tuone kama kweli yaliyomo yamo ama ni nini. Kwa hiyo unasambaza nchi nzima.
Tunasambaza hapa hapa Tanzania, kuna supermarket, tunapeleka Tanga, Bagamoyo, kokote kule mtu akitaka tunampelekea.
Namba zenu?
0715 36 60 78.
Jamaa ametafuta kijiko kakikosa. Acha nikimaliza nakuja kula hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Simanga na huza korosho kutoka Mtwara Tandahimba, na sio kuhuza tu, nalima pia na korosho.
Korosho kutoka Mtwara. Wewe unalima korosho brother?
Nalima korosho yapo ya kutosha.
Wewe mashamba kutosha.
Tuko na heka 800 Tandahimba,
Wewe acha utani, kama 800 brother.
heka 800. Hii ni kampuni inaitwa Coyote Company Group, na ndani ya kampuni ndo tunatoa service ya korosho, brand inaitwa Crown Cashew Nut.
Kweli?
Kifungashio chetu ni hiki hapa.
Bwana hiyo kampuni ni noma ujue, eka 800 si mchezo.
Kifungashio chetu ni hiki hapa, tunatengeneza.
Unatengeneza.
Tunauza nani global na ndani ya Tanzania.
Namba zenu?
Namba zetu ni 0674 444 888.
Mnaitwaje?
Crown Cashew Nut.
Unyama. Asante bro, hongera sana. Shosti, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo yako?
Niko poa karibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Kaundime. Kaundime kutoka Mbagala.
Kaundime kutoka Mbagala. Unauza nini?
Nauza dawa, nauza korosho, asali pamoja na viungo vingine.
Bidhaa inaitwaje?
Sozi Production.
Sauce.
Sozi.
Sozi Production. Namba zenu?
Namba zetu namba
Check namba hapo kwenye business card hapo ama kwenye package ile.
0655 61 68 62.
Asante. Ndio na mama pia. Okay. Hongereni. Sawa sawa. Shosti, unaondoka? Jamani, tuongee na huyu. Mambo?
Poa.
Unauza wine?
Ndio.
Alafu hii sehemu wewe umelipia nini? Mbona kila mwaka uko hapa?
Ndio, hapana, sijalipia.
Sasa TWCC wanakuwekaje hapa siku zote na wengine wanahamishwa hamishwa? Wewe ni nani? Kwa sababu gani? Why?
Hamna sababu yoyote.
Wakumbushe watu wine yako inaitwaje?
Waini yangu inaitwa Ava Santiago Red Wine.
Safi. Inapatikana wapi na wapi?
Sisi tunapatikana Mkuranga, tunapatikana Kigamboni, tunapatikana Mbagala, tunapatikana pia Mabibo. Karibuni sana Ava Santiago.
Inatengenezwa nini? Inatengenezwa na nini?
Hii wine yetu inatengenezwa na zabibu.
Kwa hiyo kuna dry, kuna sweet.
Ina dry, ina sweet na ina semi sweet.
Semi sweet.
Semi sweet.
Semi sweet.
Semi sweet ambayo semi sweet ipo katikati ya sweet na dry. Na pia kuna kubwa na ndogo na pia kuna ya vidumu.
Safi. Namba zenu?
Namba zetu.
Check namba hapo. Check namba kwenye business card hapo.
Taja namba kwa utaratibu kabisa. Hiyo ni namba ya ofisi, hutakiwi kukosea shosti. Na nimeona business card mmeitengeneza vizuri, una scan hapo na vitu vyote
0718 249 100.
safi.
Karibu.
Haya, nashukuru sana. Wewe mpiga picha uongei? Una la kusema? Kumbukumbu wanazo mpiga picha. Shosti kandapi huko? Eh bana, NK Super. Hawa jamaa wana mambo mazuri kabisa. Yaani mavitu fulani mawaini maini hadi kwenye box. Hii ya box shilingi ngapi?
45.
Eh bana, mzigo huu hapo kwenye box 45.
Yes.
Tamu.
Tamu hatari na vibe kama lote.
Kama wewe ulivyokuwa na vibe.
Hatari.
Mnapatikana wapi nyinyi Malot?
Sisi tunapatikana hapa Dar, tunapatikana Manzese, Bunju, Mbezi, Tabata.
Namba zenu?
Oni. Namba zetu tuna kadi, business card.
Taja namba business card. Lete business card tusome hapo. Ndio. Mimi naotea 0
06 28 78 08 56.
na hii pia ni yenu.
Hii hapa ni kampuni nyingine.
Kampuni nyingine. Safi. Malot tutakutana nao hapo banda la TWCC. Bei rahisi sana kwa ofa sasa hivi 10,000 eh? Kwa kipindi hiki cha Sabasaba unangoja nini? Chukua mzigo unakaa mwaka mzima eh? Haiharibiki.
Haiharibiki. Kadri inavyozidi kukanda inazidi kuwa nzuri.
Eh bana, unasikia hiyo? Kadi inavyozidi kukanda inavyozidi kuwa nzuri. Korosho.
Five Set.
5 set ndo nini?
Five Set ni kampuni yetu inayodili na korosho. Tunapatikana Kimara Temboni. Ni tunadili na uzalishaji wa kusindika korosho, korosho ya kukaanga, korosho mbichi pamoja na siagi ya korosho. Hii siagi ya korosho inayotumika kwenye kupikia mboga, kupaka mkate, kwenye uji, kwenye smooth, ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa matumizi ya nyumbani. Tunakaribisha sana, tunapatikana Kimara Temboni, Dar es Salaam hii hii.
Namba yako?
Kuna namba yangu ya simu ni 0655 447 800.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria Goretti.
Maria Goretti. Ah, mlikumbusha mshikaji wangu mmoja Maria Goretti Charles, mwana mashairi mmoja matata kabisa. Lakini yupo mwandishi mwingine vile vile anaitwa Maria Goretti Charles. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Giveness.
Giveness.
Yes.
Yaani ile ya kutoa. Si ndio?
Yeah.
Nipe basi hapa wewe. Ya bure.
Hey, yeah.
Hii ya kwangu bure. Au unaigiza? Wine yako inaitwaje?
Wine yangu inaitwa Dan Wine.
Dan Wine. Ipo Dar es Salaam na sehemu nyingine?
Ipo Dar es Salaam. Dar es Salaam kiwanda kiko Dodoma, kinapatikana Dodoma Nkulabi, lakini hapa Dar es Salaam store yetu ipo Kimara, Kimara Suka. Na madukani zipo, supermarket zipo.
Everywhere.
Yeah.
Namba zenu?
Namba za simu labda nikupe namba nikutajie.
Yes. Unitajie na namba hapo tuone inakuwaje unyama. Hawa ni Dan Wine.
7 0759 89 50 76.
Na hapa napo unaitwa nani sasa?
Adelina Mwampamba,
Na brand yako ya wine?
Elizaema Enterprises.
Elena.
Elizaema Enterprises.
Bana, hii ikoje hii?
Hii ni apple, ni maepo yanatoka Njombe. Haya maepo ni ya msimu.
Nyama. Eleweshi.
Inalewesha.
Namba zenu?
0713 11 91 59.
Asante. Hongera sana. Wewe sio na wewe. Na wewe shosti.
Mimi wote ni Malot
Wote ni wale wale Malot. Wakali wa hizi kazi.
kabisa, yani hatupoi hatuboi.
Boy and boy. Malot yao.
Lakini dona ni 5,000 tu. Karibuni.
Endelea.
Ehe, dona ni shilingi 5,000 na sisi unga wetu ni pure maize na huwa tunatia na virutubisho kwa ajili ya afya zetu. Mtoto akitumia inamfaa, mtu mzima akitumia inamfaa. Sijui umenielewa eh? Kuliko kutumia korie, alizeti ni nzuri kwa afya yetu jamani eh?
Sawa, kwa hiyo nyinyi mnatengeneza alizeti.
Yes, viwanda ni vya kwetu wenyewe.
Viko wapi viwanda vyenu?
Sisi tunapatikana Dodoma Mkoka.
Safi, nashukuru. Namba zenu?
Namba zetu zipo kwenye business card zetu hizi hapa, na tunapatikana kwa hapa Dar es Salaam. Hapa namba yetu ni 0742 24 80 10. Hii ni namba ya kampuni.
Na haya ni mafuta ya alizeti halisi, ndio maana jina letu tunaita Alizeti Halisi. Ni kampuni ya Quick Step Investment.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma. Karibuni sana.
Umetisha somo la kuongea. Ndio wote? Ah, ndio mpaka unga nini? Hongereni sana. Mpo mnatisha. Brother, unakula mbegu za nini brother hapo? Tuelewane, hem tupeane hiyo siri brother. Hiyo ni mbegu inasaidia nini brother?
Hii mbegu ya maparachichi.
Hiyo inasaidia nini brother? Yale mambo yetu. Kwa hiyo tukipiga fresh unyama ni mwingi.
Hii fresh. Unyama ni mwingi sana.
Shilingi ngapi kama hiyo?
Hii 5,000.
Watu wananunua.
Watu wananunua.
Hii ni bidhaa haramu ama ni ya halali?
Halali kabisa.
Mbona kama unaficha ficha?
Hii halali kabisa.
Mashallah, mashallah. Inaitwaje hiyo? Ah, bwana Diti umesema
Hii ni mbegu za maboga.
maboga. Wewe una bidhaa gani?
Nina waini asali.
Wine asali.
Waini asali. Waini ambayo imetengenezwa na asali kabisa.
Jamani, mbona sasa mnataka kutuchanganya? Wine imetengenezwa na asali.
Ndio brother. Hii unaipata hapa hapa. Tuko Iringa. Wazalishaji pekee wa waini ya asali Tanzania nzima.
Veritas honey wine.
Wine.
Namba zenu?
0759 11 72 71.
Asante. Shosti, mambo. Una vitu gani wewe?
Mi nina karanga na peanut butter ya karanga
Una karanga. Wacha. Unaweka kwenye mkate.
kwenye mkate, kwenye mboga.
Wewe mwenyewe unakula.
Mi nakula, natumia hadi kwenye matunda, kwenye juisi.
Safi. Inaitwaje brand name yako?
Brand name yangu ni Star Redeemer, product name ni Redeemer Butter.
Namba zako?
Namba zangu za simu ni 0675651997.
Unaitwa nani?
Naitwa Furaha Mushi kutokea Iringa, ndio.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Christina Dugangi.
Christina.
Ndio.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Unafanya biashara gani?
Nauza vyakula vya lishe.
Brand name inaitwaje?
Be?
Brand name yako inaitwaje?
Green Zone Mdabulo.
Nani?
Mdabulo Green Zone.
Double Mdabulo Green Zone.
Mdabulo Green Zone.
Mnatokea Mbeya?
Hapana.
Mnatoka wapi?
Iringa.
Iringa. Woo! Mbegu za maboga na karanga na nini nini, mambo yao yale. Yes, na naona vitu vingine hapa. Makademia. Hey, makademia inatajwa tajwa hii. Haya, na asali, manini nini. Makademia kwani inasaidia nini?
Hii hapa inakinga mwili na magonjwa ya nyemelezi, inasaidia kwenye kupunguza kisukari, inasaidia kupunguza uzito, kitambi na unene.
Tambi nini fresh.
Fresh.
Unyama, taja namba simu.
0744 92 6983.
Asante wewe. Nimeona kitabu cha kusaini, mtu hayupo, lakini hapa jirani yupo. Mambo, unaitwa nani?
Poa, anaitwa Beatrice Frank Biduka.
Kutoka Precious.
Yes.
Ni nini hii?
Hii ni unga wa mbegu ya parachichi.
Ah, parachichi nayo mmechukua unga wake tena mbegu umefanya.
Ndio.
Inatibu nini sasa?
Kisukari, uvimbe, vidonda vya tumbo, uvimbe mdogo mdogo kwenye mishipa ya damu, inapunguza uzito.
Safi, namba zenu za simu.
0757574500.
Asante, nakubali. Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yasinta Migodela, natokea kampuni ya Yami Avocado. Tunatengeneza timasala kwa ajili ya viungo vya chai nyumbani, ambapo sisi kwenye jamii tumegundua kwamba magonjwa mengi yaliyopo saizi yanakuwa na masharti makubwa ya matumizi ya viungo. So tumekuja na solution ya ambayo ya kuzalisha viungo ambavyo havina madhara kwa mtumiaji, yana virutubisho, ambapo tunatengeneza koko la parachichi, tangawizi, iliki, mdalasini pamoja na karafuu kwa ajili ya kiungo cha chai, kwa ajili ya kuwasaidia wamama, wazee, watoto ambao wanakuwa na magonjwa ya visukari, presha, vidonda vya tumbo na kadhalika.
Namba zenu.
0766439256.
Eh bwana, hawa wameleta suluhisho. Yaani si unakula kula tu, bali inatibu. Hili ni suluhisho. Una matatizo, umekaa nyumbani, uji Sabasaba, uji kununua haya, unataka nini? Unataka kufa? Shauri yako. Asante. Mambo, tubonge kidogo shosti. Ni aje? Kama kawaida, unaitwa nani?
Naitwa Flora kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa.
Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa. Umeleta nini?
Tuna biskuti pamoja na siagi.
Biskuti na siagi.
Ndio.
Zote za chuo.
Hapana, sio za chuo. Kuna fakati inaitwa Bame, inapatikana Chuo Kikuu cha Iringa.
Inatoa elimu kwa vitendo. Kwa hiyo tunajifunza darasani, baadaye tunafanya practical.
Yaani pamoja kwamba mnasoma madigrii nini, lakini mkaona mnapiga kama zile ambazo wengine wanajishtukia hawawezi kufanya.
Ndio tunazifanya.
Pale chuo wananunua bidhaa zenu.
Ndio zinanunulika kuanzia kwa walimu na wanafunzi wenzetu.
Mnyama sana. Kwa hiyo mna kikundi nini washikaji?
Ni kikundi, ni faculty mpya inapatikana Chuo Kikuu cha Iringa.
Au ndio faculty ya maizio?
Tukishaanza mwaka wa kwanza tunafanya building test ambayo ina determine mtu atakaa sehemu gani na atakaa position ipi kwa huo muda.
Lazima mpige. Imekusaidia lakini.
Ndio imetusaidia mpaka sasa hivi.
Kama vipi ukimaliza yale mambo na dili na huku.
Ndio tunaendelea.
Namba zenu.
Namba zetu ni 0656 77 82 34.
Unaitwa nani?
Naitwa Flora Deogratus.
God.
Ndio.
Unyama mwingi. Brother.
Nakwaje?
Ni aje?
Ase fresh, habari za majukumu.
Fresh, waambie una nini?
Bwana, mimi nimekuja na pilipili, pilipili yenye mchanganyiko wa kitunguu saumu, tangawizi, limao pamoja na karoti. Ni pilipili nzuri sana. Mpaka mzigo uliokuwa nimekuja nao hapa Sabasaba, Mungu jalia, unaelekea ukingoni, lakini mwingine upo njiani unakuja, ni mzuri na ni kama pilipili lishe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu.
Kipige yeye hauharishi.
Hawarishi ni nzuri kwa sababu ina tiba humo ndani yake, kwa sababu kuna tangawizi, kuna kitunguu saumu na karoti pia.
Namba yako.
Namba yangu ni 0759 2402 25.
Namba. Unahitaji pilipili yako?
Hii inaitwa MS Sweet Chili Sauce.
Maana kuna pilipili mbuzi, pilipili kichaa na pilipili gani?
Humu ndani humu tumechanganya pilipili inaitwa mwendo kasi. Iko vizuri sana.
Pilipili inaitwa mwendo kasi.
Yeah. Karibu sana kaka.
Unyama bro, unapatikana Dar, si ndio?
Mimi ni Iringa.
Wewe Iringa.
Yeah.
Haina noma.
Karibu sana.
Bro, tubonge. Mzuka.
Safi, vipi kaka?
Haya ni mafuta.
Haya mafuta ya parachichi hapa.
Safi, naona ndevu zinapakwa mafuta parachichi. Yes.
Hapa na bidhaa inatengenezwa kutokana na zao la parachichi. Tuna mafuta ya parachichi kwa ajili ya urembo wa nywele na ngozi, lakini pia tuna mafuta ya parachichi kwa ajili ya edible, yani matumizi ya kulia, either salad, sauce. Alafu pia kuna sabuni ya parachichi na shampoo ya parachichi na mafuta ya jeli ya parachichi.
Safi sana. Namba zenu zipi?
Sisi namba zetu tuna 06 27 47 68 63, lakini pia Instagram tunapatikana kama orchard.tz.
Kwa hiyo mnajiita Orchard.
Orchard.tz.
Sawa. Eh bana, Orchard yao. Hii pia yako hii. Yes, Dream Avocado Soap. Unyama ni mwingi. Asante sana. Yes, shughuli zinaendelea na watu mishemishe kama kawaida, wengine wananunua bei check kabisa kipindi cha Sabasaba. Unangoja nini? Omo njoo uchukue mahitaji. Mwana huyu hapa ameleta unga sijui nini huyu. Eh bwana, ameleta nini mwanangu?
I say hii sisi tuna mwani wa poda, nadhani mwani unafahamika, ni madini, lakini pia tumeenda mbali zaidi kwa sababu wateja wetu baadhi walikuwa wanapata shida au changamoto ya kuweza kubugia, kunywa. Kwa hiyo tumewaletea mwani wa vidonge, kwa hiyo tuna kwa bei rahisi kabisa.
Mwani nasikia ukila unakuwa na shombo shombo.
Ndio. Kwa hiyo tumewaletea mwani wa vidonge, lakini pia tuna vitu vingine ambavyo ni vitamins na spice.
Vidonge shilingi ngapi?
Vidonge ni 25,000 tu kwa msimu wa Sabasaba.
Viko vingapi?
Viko 60. Yeah, karibuni sana.
Na unamwambia mtu agonge vingapi kwa siku?
Kwa siku akinywa viwili safi kabisa.
Mnajitaje?
Sisi tunaitwa Alpha and Omega.
Namba zenu?
0757 170 579.
Brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Sheikh Alkumai.
Peter. Bi mkubwa, asalamu alaykum.
Waalaikum salam baba.
Mashallah, umeleta viladu, visheti na nini, unatoka Zanzibar nini?
Kabisa.
Mashallah. Ah, jamani, ndio shilingi ngapi?
Hiyo lokamata 5,000.
Hii inaitwaje?
Hiyo inaitwa crisps.
Clips. Sawa sawa. Kuna ubuyu hapa.
Na ubuyu wa maziwa na ubuyu wa mwani. Na mwani wenyewe uko mzima pia na mwani wa unga na vileja vya nazi.
Vileja. Mashallah. Namba zako bi mkubwa?
Ni zanteli ya 4 30 34 65.
Yaani ile 0774.
0774 30 34 65.
Maana watu wa Zanzibar nakwambia zanteli ya 4, zanteli ya 7, zanteli ya 3. Lakini huyu ni zanteli ya 4. Bi mkubwa anaitwa bi mkubwa nani?
Biasha.
Bi Asha, mashallah. Ah. Unatoka Bwejuni ni?
Natoka Pemba.
Karibu.
Pemba, kumbe unatoka Pemba.
Karibu sana.
Asante. Wewe utakuwa unatoka Iringa.
Umejuaje au mchawi nini? Kamwene.
Unaitwa nani Kamwene?
Mimi naitwa Karei, nawakilisha Karei Spice mimi.
Ambayo unaleta nini na nini maviungo?
Tuna viungo vya pilau tunatengeneza wenyewe, tuna vya pilau, vya mboga, vya mchuzi, beef masala, paprika nini tunavyo.
Hata Iringa ile nyama yake ikitiwa mimi.
Inakuwa pambe kabisa. Unaanza kusema oh, kambwa kenye kadogo sijui nini.
Namba zako.
Inakuwa inanoga sana. Namba zangu 0769 100 300.
Asante Shosti. Wacha we. Haya, biashara inaendelea hapa, naona mteja anapewa maneno nini na nini. Brother vipi?
Salama brother.
Uko vizuri?
Ah, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Sebastian Madu.
Karibuni, karibuni.
Sebastian Madu. Yes. Nimeleta bidhaa za viungo vya chakula, viungo bora kabisa kutoka Heaka Chef Spices.
Karibuni, karibuni.
Kutoka mkoa gani?
Mimi natokea Dar es Salaam.
Safi. Namba zako mzee wangu.
0784597179. Hapa unapata viungo bora pamoja na unga wa lishe uliokuwa balanced, uko na carbohydrate, wanga pamoja na vitamins.
Na chai yenyewe ipo hapa.
Na chai ya kuonja ipo.
Kwa hiyo mpo wawili hapa.
Karibu sana. Tupo wawili hapa.
Chai nionjeshe.
Karibu sana.
Bana, mimi ile banda napenda kwa sababu napenda kuonja. Sasa ile kuonja onja unaweza ukapiga pombe hapa ukalewa ikawa shida.
Wajisikia mwili kuamka.
Ukinywa unajisikia mwili kuamka.
Chai imebalansiwa vizuri.
Mashallah. Mashallah.
Halisi vya Kiafrika.
Kwa hiyo umeshakoroga humu.
Tayari kuna sukari.
Mabwaga yose. Mavipodozi.
Masotojo. Heaka tea masala.
Nakubali. Unataka kunipa business brother?
Unajua hii ni ya huyu mama.
Ah, okay, sawa.
Super lishe iko hapa.
Asante.
Unga mzuri.
Asante.
Tumejipanga kukuhudumia.
Nakubali. Ah, yes, nitakuja. Sawa. Ubuyu nini? Ah, mtoto kashanunuliwa ubuyu, shakula ubuyu unaona raha. Haya. Mambo?
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea poa, namshukuru Mungu.
Habari za tangu asubuhi?
Nzuri kabisa.
Za tangu jana?
Safi.
Za leo?
Salama.
Mwaka jana?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliza, lakini nipo na product yangu Esther Peanut Butter, lakini pia tuna Esther Fresh Ubuyu, tunasindika wenyewe, lakini pia tunatoa huduma ya kusaga karanga kwa mtu yoyote ambaye ana karanga zake nyumbani. Tunamtengenezea inakuwa kama hivi. Tunatoa oda, tunafanya delivery popote pale, tunauza ubuyu kwa jumla, kwa rejareja. Ubuyu mtamu sana, ubuyu unaitwa Esther Fresh Ubuyu.
Namba zake zitaje.
Namba za simu ni 07 65 17 82 20. Tunapatikana WhatsApp, Instagram tunapatikana pia.
Unaongea wewe? Haya, hongera sana. Bana, hapa pana senene, pana nini nini na dagaa na mambo mengine. Au wakati unaendelea hapo tuzungumze na dada hapa Senene. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Uko poa.
Unaitwa nani?
Faia.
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 Fahia. Okay. Senene na nini unauza?
Nauza senene, nauza asali, kuna ubuyu, kuna korosho. Karibuni.
Safi, namba yako?
Namba yangu 0692 63 28 05. Napatikana WhatsApp na kawaida.
Sio suit senene. Kuna maudambo udambo, kuna dagaa nini hapa, dagaa safi unachukua, unaweza ukala hivyo hivyo, ama unaweza ukapikia pale nyumbani ukala, ama ukaondoka nao ukaugonga dagaa ukatembea ukatafuna. Achana na Big G, kula dagaa ndugu yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Happy Mabula.
Hebu watajie watu namba wafuate dagaa hapa Sabasaba, watembee tembee huko huko nakula dagaa.
Asante, namba zangu za simu ni 0767 27 08 25. Karibuni mpate dagaa wa nyama nono kutoka Mwanza. Karibuni sana, tuna pipi karanga, tuna peanut butter. Karibuni mpate fahari ya Mwanza.
Asante. Asante bana, kulikuwa na babu hapa na tunda la maajabu mwaka huu hayupo. Ngoja nirudie tena chai brother, asubiri. Hem, nitilie tena chai bana, nitilie chai tena hapa ya kuonja.
Karibu.
Nitilie bana.
Hii inaitwa chai ukinywa unakunywa
Chai mpaka nimerudi tena. Sasa hii ipige brand name utarudi tena.
Utarudi tena.
Unataka kurudi tena dada?
Niko tayari.
Kunywa sasa urudi tena hapa. Hatari mwanangu, hivi vitu original brother. Oh. Asalamu alaykum jamani.
Salama.
Ndio nimeingia sasa, nimekuja tena. Unaitwa nani?
Naitwa Sara Daniel Mganga.
Unauza nini Sara?
Mimi ni mfanyabiashara wa chumvi ya asili.
Chumvi ya asili. Inasaidia nini?
Hiyo chumvi ya asili. Chumvi ya asili ni chumvi ambayo haina makemiko yoyote, haijapitiwa kiwanda chochote. Kwa binadamu inasaidia kwa chakula, pia ni dawa.
Upo wapi wewe?
Mimi naishi Dodoma, wilaya ya Chamwino.
Kwani Dodoma kuna chumvi, kuna bahari?
Dodoma. Hamna, sio chumvi ya bahari, chumvi ya udongo.
Ah. He. Makubwa, chumvi ya udongo. Na inapikia nini fresh?
Inapikia fresh. Udongo wenyewe tunaukusanya, alafu tunauchuja. Tukishachuja tayari yale maji yako tunayachemsha, alafu baadaye inatokea chumvi.
Na inakuwa chumvi kabisa, ladha ile.
Ndio hii hapa.
Chumvi ya udongo. Njoo uone chumvi ya udongo, maajabu. Waambie waje waone chumvi ya udongo kutoka Dodoma. Unasema Dodoma kuna bahari, sasa kuna chumvi, wamekuja na chumvi. Yaani Dodoma mmeanza kwanza chumvi afu mnafuata bahari, si ndio? Yes, taja namba zako.
07 67 86 93 47.
Mzigo wapo. Chumvi ya udongo. Chumvi ya udongo. Ah! Dodoma mnatisha. Bi mkubwa umekuja na nini? Dodoma umeleta chumvi ya udongo. Wewe umeleta nini bi mkubwa?
Mimi nimeleta mafuta ya alizeti ambayo tunazilima alizeti wenyewe, tunazalisha kuanzia mbegu. Alizeti zetu mbegu tunazalisha wenyewe, tumepata mafunzo na TOSCI. Then tunalima wenyewe na mashamba ya Dodoma. Kwa bahati nzuri sana hatutumii mbolea.
Safi. Bana Tosti wamewapa elimu eh?
Yes, wametupa elimu TOSCI. Sasa mbegu zinakuwa za kwetu wenyewe na tunalima vitu kilimo hai kinaitwa organic, hatutumii mbolea yenye chemical. Kwa hiyo tunapata mbegu bora, tunafanya kilimo kizuri hicho, kilimo hai, kilimo bidhaa bora, na tunakuja kuongezea thamani, tunasindika mpaka inakuwa mafuta bora. Na sio hilo tu, sambamba na hilo tunalima karanga pia kama mnavyoona. Tukishalima karanga ambayo inatoka kwenye ardhi bora, bado tutakuja kuongezea thamani kama wengine wanavyoongezea thamani, mpaka tutakuja kupata peanut butter, hadi tutakuja kupata karanga.
Bana vitu vyao vyote ni bora. Mnajihitaji sasa jina lenu la kibidhaa.
Jina la kibidhaa,
Au kila bidhaa ina jina lake?
okay, ni hii ni Idibeko Amkosi.
Maana naona Amani Group. Imani.
No, Idibeko Amkosi.
Idibeko.
Na nyongeza ya kutoka Dodoma, labda wengine kama wanakuwa wanachelewa kulifahamu, karanga kwa mwanadamu yoyote, karanga unapokula kipimo cha kiganja chako kimoja kila siku ya Mungu, jioni baada ya kazi ngumu, inakuongezea paundi zaidi ya 3600 ndani ya mwili wako. Nguvu ambazo calories ni nguvu tuzipatazo baada ya kula chakula, lakini pia calories ni kitu tunachoenda uwezo wa kukipoteza baada ya kufanya kazi za mikono ngumu. Lakini jioni unaporudishia kwa kula kitu kama hiki, mwili wako unakuwa umerudishia hizo calories ndani ya mwili na kuweza kufanya chochote kile. Kwa maana hiyo karanga ni zao pia tunalipromote.
Sasa calories ndio wanasema ndio unatakiwa uchome calories, sijui uziondoe nini zinazidi.
Hapana, hii inaliwa hivyo hivyo ya asili kama ninavyosema. Kwanza tunailima kiasili na hii haikaangwi wala haifanyi nini. Unaila kama
Wewe unashauri apige muda gani, jioni ama asubuhi?
jioni inapendeza zaidi, ili mwili wako unaporelax usiku, basi mifumo inachukua kuanzia mmeng'enyo na kusambaza.
Waswahili unajua usiku wana relax.
Na yenyewe inazidi inafanya capacity ya kazi.
Waswahili tunajuana, wewe kama unafikiria usiku watu wanalala. Taja namba yako.
Namba yangu ya simu ni 0682 47 0001.
Ah, bi mkubwa kanipigia 001 Imani Group. Mna mafuta na nini na nini, lakini naona hawapo hapa, ila nimeona bidhaa zao. Ukiwapata 0687 50 17 00. Okay. Twende kwenye Kia. Ah, bi mkubwa ameshumaa.
Mishumaa ya kunukia yenye manukato ambayo ukiwasha ndani, mingine inaua mbu, mingine inaleta harufu nzuri ndani ya chumba.
Twende.
Kuna mishumaa mingine imetengenezwa na nta. Ile utengenezwa na nta ile ya kawaida utamaliza mitatu, huu bado haujaisha. Na nta yenyewe hii hapa.
Kubwa, kila siku zinavyozidi kwenda unazidi kuleta mambo, yani wewe ni mtaalamu, wewe ni viwango vingine, inabidi TWCC wakuangalie, ikiwezekana uwe na banda lako peke yako. Unasemaje?
Mwaka jana nilikuwa first winner.
Si ndio maana nakwambia wewe ni mwamba. Sasa tutakaa sana, taja namba yako.
Namba yangu ni 0784 30 68 40.
Jani la mgomba limekuwa package na ina maelezo mazuri kabisa. Kwanza ni sabuni ya nini?
Hiyo ni sabuni ya mwani.
Ya mwani.
Ndio habari ya mjini, si unajua sasa hivi mwani ndio habari ya mjini eh? Kwa hiyo hiyo ni sabuni ya mwani ambayo ina vitu mbalimbali. Kuna testi ya kahawa hapa, aloe vera, limao, minti, jasmini, 3,000 tu.
Shilingi ngapi hizi sabuni?
Sabuni nzuri sana.
Sabuni ya mwani inasaidia nini?
Sabuni ya mwani kwa kweli inasaidia vitu mbalimbali, ngozi, hasa kwa watu ambao labda mtu ana mwasho mwasho, lashes, na ni anti-aging, yani inapunguza uzee
Kameramani wangu inakuhusu hii sabuni.
kabisa, inamuhusu. Na mafuta pia yenyewe, pana mafuta ya ngozi hapa kama unavyoyaona, nayo yana mwani vile vile. Mwanangu ukipaka lazima uzee uondoke, ngozi inakuwa vizuri.
Kweli?
Kuna mafuta ya nywele, jamani, watu nywele zinanyonyoka, wengine wametumia.
Kabisa mawazo.
Kwa hiyo kutumia hii iko vizuri sana.
Taja namba zako.
Namba zangu ni 0763 94 53 70.
Unajiita Omega Alpha.
Omega.
Na hapo unajiita nani?
Naitwa Neema Saleh.
Unauza nini Neema Saleh?
Nina sabuni za maji na mafuta ya kupaka, sio hiyo
Sabuni za masinki, za chooni.
ile pale ile
Ah, ile kule. Ah, okay, safi sana.
na mafuta ya ndio
Na mafuta. Sawa. Unatengeneza mwenyewe?
ndio.
Kweli? Ndio maana umeng'aa hivyo. Unaona mashapu umeng'aa nini? Hatuambiani kumbe una siri hiyo. Hebu taja namba watu waje bwana.
0742 12 78 35.
Chombo hiyo hapo hiyo. Chombo rangi ya asili afu imepiga mafuta ya asili imewaka kabisa. Yaani ile black fulani hivi. Yaani hata akikwambia Haji amekula nauli yako, itakubidi wewe ndio utoke umfuate. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Kopoa.
Unaitwa nani?
Ponsiana.
Eh?
Ponsiana.
Ponsiana. Tayari kabisa. Majina machache hayo baba. Ni nyinyi nyinyi tu, mpo wawili tu Tanzania nzima.
Yeah.
Unatengeneza nini?
Si hapa tuna deal na vitu vya cosmetics. Tuna shower gel, tuna shampoo kwa ajili ya nywele, tuna sabuni za vipande, tuna sabuni za chooni pia ni dawa. Tuna sabuni za maji za kufuria, kuoshea vyombo, kudekia.
Mnajitaje P?
Pia Lime products.
Namba zenu.
Namba zetu 0689 51 0689 55 11 30.
Unyama ni mwingi. Na wewe tubonge. Tuongee. Pa PRM. Okay, mnatisha PRM. Hapa situpate hata mmoja tu tuongee naye jamani. Tufahamu eh. Twende huko eh. Okay, lakini bidhaa mbalimbali ukija napo kwa nje nje unakutana nazo hapa. Njoo tuongee. Hapa ama kwako ni mambo ya shanga. Shanga ziko wapi? Hii ni shanga. Ah, shamba, bidhaa za shamba. Naona kitunguu si mchezo mzee. Kitunguu cha kwenda. Hata mwizi vile vile unaweza ukampiga nacho akatulia. Basi
Njegere
njegere, yes, njegere. Nyanya, kitu vyote kutoka Morogoro.
hivyo vya Morogoro.
Mnalima
Tunalima wenyewe sisi ni Kagoji Fresh Agri Supply kutokea wilaya ya Mvomero, kijiji cha Mlali, Mgeta. Karibuni sana mpate njegere safi za kutoka Morogoro Mgeta, nyanya za Mlali na vitunguu kutoka Mvomero. Karibuni.
kisasa ni umwagiliaji?
Tunalima muda wote kwa mwaka, tunamwagilia. Product zetu ndo hizo za shamba. Pia kuna korosho nzuri sana za Kibaha na kuna siagi ya korosho ambayo iko ni korosho yenyewe iliyosagwa, haijachanganywa na kitu chochote kile. Hizi hapa ni roasted, hizi hapa ni roasted ambayo ni nusu kilo. Hizi hapa mbili zipo kwenye ofa. Ukinunua nusu kilo ya korosho yetu au kilo moja unapewa gramu 100 bure. Karibuni sana na wakaribisha. Ofa hii ipo leo pamoja na kesho siku ya Sabasaba.
Hey, nakubali.
Mimi ni mnufaika wa programu ya Rise ya Agra pamoja na Melinda Gates.
Safi, hongera sana.
Asante.
Bana, nimependa bana vijana Mpo vijana eh? Safi. Vitunguu safi kabisa na nini na nini. Haya, tuongee na hapa. Wanasema rangi ya mtume. Mambo.
Poa za kwako?
Unaitwa Adija?
Hapana, naitwa Thuwaiba.
Aunti Adija ndo nani? Aunti Adija.
Anti Adija.
Ah, wewe unaitwa nani?
Thuwaiba.
Thuwaiba. Hatari. Umekutana na Thuwaiba, sasa hivi ni Thuwaiba. Unauza nini?
Mimi nauza bites, nauza ubuyu wa embe, nauza keki, nauza kachori, nauza cheulo. Pia tunapika bites kwa oda, tunafanya catering services pia. Tunapatikana Tabata na Temeke kwa namba za simu 0718 29 35 10.
Thuwaiba. Thuwaiba yake wewe. Safi. Dawa ya pumu. Sasa kama una tatizo la pumu na nini, umekuja Sabasaba, umezunguka, pumu imekuzidia, kimbia TWCC, utakutana na jamaa wakali wa hizo dawa za pumu. Tuongee kwanza mwani, tumalizane na dawa pumu. Sasa mwani uje ukae hapa karibu. Pumu bana, mtu anapona kabisa.
Anapona kabisa ndani ya muda mfupi. Dawa ni anatumia siku 5, analamba asubuhi vijiko viwili, jioni vijiko viwili. Ana pumu inaisha kabisa.
Kweli watu wanasema pumu haiponi brother.
Dawa ni ya asili, pumu anapona kabisa. Tushatibu watu wengi, dawa tushaipima, tumeshaisajili kila kitu. Inatibu kabisa.
Dawa inaitwaje?
Find the Asthma ndio jina la dawa.
No.
Ni dawa ya kienyeji ya Watanzania.
Hata yule anaokuja Sabasaba akizidiwa anakuja hapa fast.
Sasa hii ni ya kutibu. Kama imembana ghafla vile anatumia tu dawa zake, kama hela, kama anatumia vile vidonge vyake. Hii haileti mabadiliko kwamba ukitumia tu hapo imetuliza, lakini kwa akichukua mgonjwa asubiri mpaka imbane. Anaanza kuitumia hata kama hajambana. Maana sasa kukutana
Kwa hiyo hata wale ambao wanaendelea kujichoma sindano
hii ndo dawa mwisho wao kabisa.
shilingi ngapi?
Hii dawa tunauza shilingi 35,000 bei ya kawaida, lakini sasa hivi kwa sababu ya matangazo tunauza shilingi 30,000. Tunayo hii hapa, hii ni dozi tatu hizi hapa. Baada ya kuuza shilingi 90,000 tunauza shilingi 60,000 kwa sababu ya matangazo pia. Kwa ajili ya familia, kuna watu unakuta baba, mtoto na mtoto mwingine wanayo. Kwa ajili sasa wasichukue, wasitumie hela nyingi sana, tumewekea dozi moja bure.
Taja namba yako.
0713463363. Karibu sana.
Shosti.
Oh, karibu.
Unauza nini?
Hapa tunauza mwani na product mbalimbali za mwani.
Aha. Na asali na nini?
Ya tunauza mwani wa unga kuna 10,000, nusu kilo 30,000, kilo moja 60,000.
Nana chill ukwaju.
Unakunywa na unakorogea kwenye maji ya moto.
Hatari.
Kuna aina nyingi nyingi za kutumia. Saidia nikuelekeze namna ya kuitumia. Unaitumia, namna ya kwanza ya kutumia ni kwenye maji ya moto asubuhi. Unachukua maji ya moto ambayo ni ya vuguvugu kwenye kikombe, unachukua hii ya unga, unachukua kijiko kimoja kidogo cha sukari, unaweka, unakoroga cha sukari ambacho umeweka hii, sio sukari, kijiko kidogo cha sukari umechukua, umeweka hii, umekoroga, unapata kitu kama kizito kama gel, kama liuji lizito. Unachukua unakula lile liuji lizito. Inasaidia, ina calcium nyingi, kwa hiyo inasaidia watu wenye matatizo ya mifupa, magoti, mgongo, kwa sababu mwani ina calcium nyingi. Hiyo inafanya strength of bones kwa sababu ya calcium. Pia mwani ina omega 3 nyingi. Omega 3 inasaidia afya ya moyo, omega 3 inasaidia afya ya ubongo. Mwani una kitu kinaitwa probiotic. Probiotic ni health bacteria ambazo zinaenda kufanya digestion kwenye tumbo. Umeona umekula leo, unatakiwa uende chooni ili ukatoe mabaki na nutrient zinyonywe. Lakini umekula leo unaenda chooni baada ya siku 2. Ama hauna tendency ya kwenda chooni nzuri. Ile ni mbaya kwa sababu itakuletea ulcers, vidonda vya tumbo vinavyotokana na Helicobacter pylori. Mavidonda mengi ya tumbo kutokana na yale mabaki ya chakula ambayo yako tumboni yanaenda kuform bacteria. Pia hiyo ni chanzo cha ulcers, magesi tumboni, ma constipation, mabawasili, yote ni mfumo wa chakula huo, kutokupata choo vizuri. Makansa ya utumbo mpana, yote chanzo chake ni kutokupata choo vizuri. Kwa hiyo una madini 92, mwani una madini 92, una calcium nyingi, una omega 3, una phosphorus, una probiotic, una madini 92.
Hem, taja namba zako.
Namba zangu ni 0713 38 14 14. Tunapatikana Tabata Mawenzi.
Simos.
Sea Moss powder ziko aina mwani wa form tofauti tofauti. Tuna Sea Moss powder, huu ni unga wa mwani. Tuna Sea Moss Gel, tuna gel za mwani.
Kuwaje?
Hii kama hii tunatengenezea gel za mwani. Tunazo gel.
Sawa sawa. Wataalamu hao, hatari kabisa. Unapigwa darasa hapo, umeona hao? Ni hatari kinoma noma. Yes. Biashara matangazo. Umesikia biashara matangazo? Sasa haya ndo matangazo yenyewe haya. Umeona shosi huyo? Na mifuko na nini na nini, wanatangaza wale wakali magoda bambu. Hatari. Brother,
Naam, karibu sana.
dakika moja sister kidogo tuongee naye. Mambo, unauza nini?
Aise, tunauza bidhaa za nazi za Afrikana ambazo hizo bidhaa zote hapa ni bidhaa ambazo zimetengenezwa na nazi kwa ubora zaidi. Tuna mafuta ya nazi ambayo ni piwa kabisa, nazi ambayo haijapikwa, wala haijapita katika moto wote, inaitwa Africana Extra Virgin Coconut Oil. Nazi hii imekunwa, imekamuliwa na kuchujwa, lakini kupitia nazi hii ambayo ni nazi Extra Virgin Coconut Oil tukatengeneza mafuta ya nazi ya mgando. Kwa wale ambao hawapendi harufu ya nazi, tukaweka humu ya mgando ambayo hayana harufu ya nazi. Kuna harufu ambayo ni nzuri mno, ukitumia ngozi yako inakuwa nzuri, laini na nyororo kabisa. Lakini pia tuna sabuni nzuri ya nazi ambayo imetengenezwa na nazi pamoja na mwarobaini, ambayo kupaka ngozi yako ni tiba kwa ngozi, magonjwa yote ya ngozi inatibia vizuri. Lakini pia nina mafuta ya nywele kwa wale wakina mama ambao wana shida ya miwasho kwenye nywele, mba na shida yote ya nywele, nywele hazikui. Na mafuta haya yametengenezwa na nazi pamoja na mwarobaini pamoja na aloe vera, lakini pia na mafuta ya mnyonyo na mafuta ya nazi. Kwa hiyo nywele zako zinakuwa na rutuba wakati wote. Ninao unga mzuri wa lishe ambao umetengenezwa na nazi, oats pamoja na soya, mchele.
Kwa hiyo ni bidhaa zote za nazi.
Zote ni nazi. Karibu sana.
Mtaja namba.
Namba zetu ni 0713 40 85 63. Karibu sana Afrikana, jisikie nyumbani. Nazi ndio kila kitu, ndio zao ambalo halina msimu. Karibu sana. Thank you.
Sasa kama unasubiri mwezi wa sita ule maembe nini, nazi ni muda wowote, saa yoyote, mzigo unatoka kabisa. Eh bana, karibu sana hapa banda la TWCC Sabasaba hapa. Raia wanaendelea kufanya yao, wanaangalia Sabasaba, wanaenjoy, wanafuata bidhaa mbalimbali, wanaingia vile vile katika banda la TWCC hiyo. Naam, sasa baada ya kuzungumza na wafanya biashara wote na baadhi ya wanachama, maana chemba ya TWCC na wanachama wengi hapa nchini, wengine hawakuweza kufika, lakini kwa kiasi kikubwa wamefika hapa na huduma ambazo wametolewa. Tuzungumze na rais wa TWCC Bi Mercy Sila. Miaka yote tunazungumza naye na bado anazidi kung'aa. Bila shaka utakuwa unatumia bidhaa za wanachama wako.
Sana kabisa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mwaka huu tena tumekuja, tumeshiriki kwenye maonyesho haya. Wakina mama ni wengi sana. Hapa tuna wanawake zaidi ya 200 pamoja na vijana. Mwaka huu tumeingiza na vijana. Na kwa kweli maonyesho yamefana, ubora wa bidhaa na watu wengine wamekuja kuonyesha huduma zao wanazotoa. Kwa kweli kina mama wako juu sasa hivi. Tukitazama bidhaa zao zinakuwa zinakidhi vigezo vyote. Sasa hivi huwa tunasema hawa kina mama wanaweza hata wakaingia kwenye soko la Afrika, soko huru la Afrika. Kwa kweli tunawashukuru, wametoka kwenye mikoa mbalimbali, wametoka na wengine Zanzibar. Hapa unaona hapa nani Zanzibar hapa wapo, lakini wao pia tumewaweka kwenye ile banda lao la Zanzibar. Kule nako kuna TWCC. Kwa hiyo wanawake kwa kweli ni wengi, mwitikio ni wengi. Lakini jambo moja ni kwamba banda letu sasa hivi limekuwa dogo. Kwa hiyo wanawake wengi ambao wana bidhaa imebidi waende kwenye mabanda mengine. Kwa hiyo tunatafakari ni jinsi gani tutaongea na TanTrade ili tuweze kuona kupanua, ili tuweze wanachama wote kwa kweli waje kwenye banda letu. Lakini hilo ni labda la muda ujao.
Sasa na ni vizuri zaidi wanachama wote mkiwa kwenye banda moja. Hongereni kusema kwa sababu kweli nimeona banda limekuwa dogo. Na nikipita mabanda mengine ananiambia mimi ni mtu wa TWCC lakini yupo Zanzibar, wapo Sido kule na sehemu nyingine. Hongereni sana.
Asante
Sasa tumeona kuna utofauti kuanzia package, usafi, customer care, hata masoko yenyewe, bei yenyewe walivyoziweka, lakini uchangamfu ukiongea unaona kweli huu mfanyabiashara uchomoki kusema kweli. Unaweza ukanunua tu utake usitake kusema kweli. Na ule uhalisia wa Tanzania bado umewekwa.
sana.
Hii elimu ambazo mnaendelea kuzitoa, kwa sababu moja kati ya faida kubwa kwa TWCC ni kupatiwa elimu. Mnaona inakidhi na bado kuna uhitaji wa elimu wa maisha ya kawaida mfanyabiashara kila siku.
Kwa kweli kila siku tunahitajika tuwape elimu, mafunzo ya kuboresha zaidi na zaidi. Dunia inabadilika na biashara inabadilika. Sasa hivi tuna biashara ya mtandaoni. Kwa hiyo lazima waweke bidhaa ambazo hakika wakipiga picha zikaingia kwenye mtandao zinauzika.
Kwa hiyo kwa kweli mafunzo ambayo tunaendelea nayo, na sisi kwa kweli tumekuwa tukienda kila mkoa, sasa hivi tunaenda mpaka kila wilaya kuwafundisha wajasiriamali ili waweze kutengeneza vitu vyenye ubora. Lakini kubwa ni kwamba unazalisha kiasi gani, lazima na wenyewe sasa wakue. Unapopata oda ya bidhaa yako uweze kukidhi mahitaji ya ile ya oda ambayo mtu amehitaji. Kwa hiyo
Sasa hapo kwenye orders panahitaji mtaji.
kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametupa mwanga, ametupa nafasi, ameboresha mazingira. Sasa hivi tunarudi tena kwenye ile 10% ya halmashauri, wameboresha kabisa utaratibu. Na unajua sisi kama TWCC pia tumejikita kwenye swala zima la kuboresha au kuhamasisha wajasiriamali wetu waingie kwenye soko la serikali. Serikali 30% ya bajeti ya manunuzi inatakiwa iende kwenye makundi maalum ambao wanawake tupo. Sasa huko kuna soko kule, wewe ukishapata tu oda, ukishaingia kwenye zabuni ukapata oda, unaenda benki unapata pesa, wanakupatia mtaji. Kwa hiyo unaenda unafanya biashara, ukirudi unamalizia. Kwa hiyo wala hakuna shida, kwa sababu kwa kweli tunashukuru nchi yetu sasa hivi kila kitu kinaenda vizuri.
Mama, nikushukuru sana na kila laheri.
Amina, nashukuru sana.
Nimepata bahati ya kuongea na rais. Si mchezo hii, si rahisi bwana, kusema kweli. TWCC wanafanya yote hayo. Wapo vijana wa kike na vijana wa kiume, wapo akina mama na akina baba vile vile. Wote ni wanachama, wanasisitizwa kujiunga na TWCC. Fursa ni nyingi zaidi ya elimu ya ufanyaji wako biashara, lakini vile vile ipo elimu ya kupata masoko ndani na nje ya nchi. Bi mkubwa huyu anaenda na wakati, anajua maana mtandao, anajua kabisa sasa biashara ipo mtandaoni. Anasema kabisa picha inatakiwa iwe na quality. Kwa hiyo wataalamu wote hao wanakuja kutoa elimu hiyo. Ukiwa mwanachama TWCC unangoja nini? Na mimi niwashukuru sana, mmekuwa mdau wenu mkubwa na Mungu awabariki.
Amina. Amina sana.
Nashawishika zaidi kuingia kwenye biashara na nitakuwa mwanachama.
Karibu sana. Amina. Karibu sana sana sana. Tuko tayari kupokea.
Sawa sawa, mimi ni Khalid Gangana na hii ni Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.